Kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Vera Sidika ama Queen Vee Bosset kama ambavyo yeye anapenda kujiita, na alisherehekea siku hii kitofauti sana kwa sababu pia aliweza kushare furaha ambayo ameipata siku za hivi karibuni, na ikawa ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu pia kiliweza kutengeneza headline za kutosha tu, huku baadhi wasiamini kama ni kweli na wengine wakimpa hongera kwa kile kilichomtokea. Na yeye Queen Vee Bosset kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno ambayo alikuwa anasema: wapenzi, mrembo wenu kwenye siku ya tarehe 24 Septemba ilikuwa ni siku ambayo sitaisahau kwa sababu nilipokea zawadi ya kabla ya birthday kutoka kwa mtu ambaye amenifurahisha sana na aliweza kunichumbia. Sikuweza kuamini kabisa kwa sababu kuna mtu aliwahi kuniambia mwaka huu wa 2020 nitachumbiwa na sikuweza kuamini, lakini kwa kitu kilichonitokea siku ya tarehe 24 nimeamini kweli ndoto hutimia. Nimeweza kuchumbiwa na mwanaume ambaye ni wa kitofauti sana, na kusema ndio kwake ilikuwa ni kitu rahisi sana kwangu kutoka siku ya kwanza, na ninaomba milele yote tuwe pamoja. Mungu atulinde sisi. Na leo ni siku yangu ya kuzaliwa, naomba kwa pamoja tusherekee hiki kilichonitokea. Heri ya kuzaliwa kwangu. Maneno ya kwake Vera Sidika akijisifu na kujipongeza kwa kile ambacho kimemtokea, lakini yametengeneza headline sana kwa sababu watu wengi sana wamedai uchumba wa kwake Vera Sidika ni feki na haupo kabisa na anafanya for clout na mambo kama hayo. Kama kawaida, unajua hawa mastaa wetu East Africa, kiki ndo mpango mzima, na imekuwa ikitokea hivi kwa mastaa wengi sana. Tuliona hata juzi kati Jacqueline Wolper aliwa surprise watu kwa kuvalishwa pete na Chidi Designs, ikawa ni moja kati ya kitu kikubwa, lakini ghafla tu wiki moja mbele wakawa wametengana na ikawa disappoint watu wengi sana, na ikazungumziwa sana issue hii ya kwake Jacqueline Wolper. So wengi pia baada ya kuona Vera Sidika amekuja na drama za kuchumbiwa, wamesema hawaamini kabisa kwa sababu Brown Mauzo ambaye ndo mchumba kwake Vera Sidika ni juzi kati tu alikuwa kwenye mapenzi shata shata na Akothee, moja pia kati ya wanadada ambao wanafanya vizuri kwenye mziki kipande cha Kenya, na mapenzi yao hayakuwa kihivyo, lakini pia jamaa huyu aliachana na Akothee na ikawa moja kati ya habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia wengine wanasema Vera Sidika anapenda sana pesa na isingekuwa rahisi kwake kukubali kuchumbiwa na mtu kama Brown Mauzo. So obviously kuna kitu ambacho kipo chini ya kapeti, hawajataka tu kukiweka wazi, na ndio maana wamekuja na hii style ya kutengeneza hizo kiki na mambo kama hizo. Lakini pia tunafahamu Vera Sidika mara nyingi yeye hupendelea wanaume weupe, so inawezekana pia akawa amependa kweli, na kwa sababu jamaa ana rangi brown hivi ikawa ni kweli na ikawa sio kiki kama ambavyo watu wengi wameendelea kusema. Lakini wengi sana wanadai hii kitu sio kweli na imefanywa for sure tu, na wengine pia wakijaribu kufukua makaburi ya kwake Brown Mauzo kwa kujaribu kufuatilia kile kilichotokea, huku wengine wakisema Brown Mauzo siku chache tu zilizopita alikuwa na yule demo aliyekuwa akijiita Amber Ray, na leo ghafla tu Binivu eti kamchumbia Queen Vee Boss, eti hiki ni kitu hakiwezekani kabisa. Naomba tuombe tu kwa Mungu iwe kweli na zisiwe show off kama ambavyo tumezoea kwa kina Zari the Boss Lady ambao wanajichumbia na kujiacha wenyewe, mwisho wa siku wanakuja kututangazia sisi. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea kwa mastaa wetu. Kikubwa ni wewe kustiki na sisi ili uweze kuyajua yote kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na kushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda.